Habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na vile vile usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili kupata habari au taarifa kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya kila Jumanne, Alhamis na Jumamosi. Na leo tunaenda kupika pishi la donuts. Hizi ni donuts laini. Ni donuts laini sana, tamu sana. Tafadhali ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Mahitaji yake ni maziwa ya vuguvugu robo lita au sawasawa na kikombe kimoja cha chai, lakini utahitaji yai moja na vile vile utahitaji sukari kijiko kimoja cha chakula na hamira vijiko viwili vya chai. Utavitia pete katika bakuli lako kisha utaanza kuvichanganya. Na kama umekwisha subscribe, tafadhali bonyeza kikengele ili kupata taarifa. Utachanganya mchanganyiko wako mpaka uone umechanganyika vizuri kabisa, kisha utaongeza unga wa ngano. Unga wa ngano hapa tunahitaji grams 350 au sawasawa na vikombe viwili na robo tatu ya vikombe vya chai hivi. Na unga wako utauchanganya na chumvi. Chumvi utahitaji nusu kijiko cha chai. Utaweka unga wako kwenye chekecheo kisha utachekecha mpaka umalizike. Utaanza kuchanganya mchanganyiko wako na utachanganya mpaka uhakikishe unga wote umeshakolea kabisa, yani hauonekani tena majimaji. Kisha utaongeza Blue Band au margarine, butter yoyote ulionayo, vijiko viwili vya chakula. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako, na sio lazima sana kutumia uma, unaweza ukatumia kifaa kingine chochote au ukatumia mkono tu kuendelea kuchanganya. Utachanganya mchanganyiko wako, hauhitaji kukanda sana, ni kuchanganya na kukanda tu kidogo. Na lengo mchanganyiko hakikisha unakuwa laini. Utaongeza kijiko kimoja cha mafuta ya kupikia, na hiki ni kijiko cha chakula, sio kijiko cha chai, kijiko cha chakula. Utaweka unga wako wote, dafu lako lote utalizungusha katika mafuta ili uendelee kuweka unyevu. Utafunika na kuuacha uumuke kwa ndani ya lisaa limoja au mpaka uonekane umeongezeka mara mbili yake. Kisha utatoa hewa ambayo imejikusanya wakati wa kuumuka. Utatoa taratibu tu mpaka uhakikishe hewa yote imetoka. Na kama hujatufuatilia bado kwenye page zetu nyingine za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Utahamisha donge lako kwenye kibao, kisha utaendelea kukata katika vipisi viwili ili kufanyia kwa haraka. Unaweza kutusaidia kushare, kukuza channel yetu kwa kusubscribe, lakini vile vile kwa kulike video hii na kushare na ndugu jamaa na marafiki. Vile vile usiache kutuachia komenti yako kwamba unaonaje, lakini vile vile hata utakapokwisha kwenda kujaribu unaweza ukatupatia komenti yako jinsi ambavyo matokeo yalivyokuwa, ukatupa feedback jinsi matokeo yalivyokuwa. Na kama unga wako ukikuta ni mlaini sana, unaweza ukanyonyeza unga kidogo ili iwe rahisi katika ukataji na katika kusokota. Ila kama sio mlaini sana, yani haujawa teke sana, unaweza ukaendelea kama unavyoona kwenye video. Utachukua kifaa chako cha kukatia, kisha utakata katika vipisi 12. Na vipisi hivi jitahidi viwe vipisi ambavyo vimelingana. Utakata vipisi vyako, inamaanisha katika kila donge ambapo ukata vidonge viwili, inamaanisha katika kila donge itatoa pisi 6. Kwa hiyo jumla vitakuwa pisi 12. Ukishamaliza kuvikata, utavisokota katika viduara vidogo au kama vipira vidogo vidogo. Kwa hiyo utapata vipira vyako 12. Tafadhali kama umependelea video hii usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini vile vile kulike na kucomment. Ukiangalia vidonge vyetu viko tayari.
Vile ukishamaliza hapo utatumia mkono wako. Hii ni upikaji bila kifaa chochote kabisa nyumbani. Kwa hiyo utatumia mkono wako, utatengeneza, utaviflat, utavisawazisha pia katika level ya flat ya kawaida. Kisha utatumia kifaa chochote ulichonacho ambacho kina round ndogo kukata kwenye sehemu ya katikati ili kutengeneza uwazi. Na vile unavyovitoa vyote katikati utaviunganisha kama hivyo unavyoona, kisha utaendelea kama ulivyofanya kwa awali. Utatumia tu mkono kuvisawazisha, kuweka katika hali ya flatness. Alafu utatumia kifaa chako kingine kidogo chenye round ndogo kukata kwa katikati. Na kama hapo umeona nimetumia kifaa kile tunachohifadhia toothpick, ila unaweza kutumia kama ni mfuniko wa kidumu au chochote ulichonacho. Vikiwa viko tayari utafunika au unaweza ukaacha hivyo wazi ili unga upumue kwa dakika 15 mpaka 20. Utaweka mafuta yako kwenye jiko, lakini utawasha moto wa chini ili donati zako zisiungue. Huu ni moto wa size ya kati ili zisiungue. Ukiweka moto mkubwa sana zitaungua, lakini ukiweka moto mdogo sana zitanyonya. Utapika kwa dakika chache mpaka uone zimetengeneza rangi nzuri. Ukiangalia ni pishi rahisi sana ambalo mtu yoyote yule anaweza akalifanya. Donati hizi ni tamu sana, nasisitiza, ni laini sana. Mahitaji yake ni rahisi, yanapatikana kwenye kila familia na kila mtu anaweza akatumia recipe hii. Ukiangalia ndani ni yameiva, yamechambuka, ni malaini, ni matamu, rangi yake ni nzuri, hayajaungua, lakini vile vile hayajanyonya. Unaweza kutusaidia kushare, kulike na kusubscribe ili kuweza kukuza channel yetu. Na kama bado hujaangalia pishi letu lingine la kupika mikate ya maziwa lakini isiyohitaji mayai, unaweza ukaangalia video hii kwa kubonyeza video inaonekana upande wako wa kushoto, lakini vile vile ukabonyeza icon inaonekana upande wako wa kushoto upande wa juu ili kuweza kusubscribe. Kwa upande wa chini ya kushoto kwenye hiyo video ukibonyeza utaweza kuangalia video hii au pishi hili la mkate mwanzo mpaka mwisho. Ni mkate mtamu sana.